Yes bwana, kocha Sead Ramovic, mtindo wake au principle yake katika kikosi chake anahitaji mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, lakini mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa na pumzi dakika zote, lakini pia mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira ndani ya sekunde 4, sekunde 3, sekunde 2 na zifike sekunde 5 aweze kuachia mpira na kumpa mwenzake na aweze kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, nafasi nyingi za kupata mabao. Yote hayo kocha Sead Ramovic anataka mchezaji ambaye ana ubora mkubwa ili aje kuongeza nguvu katika kikosi chake. Lakini pia na Engineer Hersi Said anapambana kuhakikisha anatafuta wachezaji ambao ni wazuri, ambao wana kiwango bora. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. E bwana, kama nilivyokuambia hapo kwamba kocha Sead Ramovic anataka mchezaji ambaye hana uzito akiwa uwanjani, mchezaji ambaye ana performance nzuri, mchezaji ambaye ana kiwango bora, mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, lakini pia mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga mabao. Na nikwambie tu kwamba kocha Sead Ramovic amemkataa Fahadi Bayo, mchezaji raia wa Uganda. Amemkataa mshambuliaji huyo na ameweza kusema kwamba anahitaji mshambuliaji ambaye ana kiwango kikubwa, mchezaji ambaye ana kiwango bora, mchezaji ambaye sio mzito sana akiwa uwanjani. Na ameweza kumkataa na Fahadi Bayo kutokana na Fahadi Bayo alikuwa ni pendekezo la kocha Miguel Gamondi, na kocha na mchezaji huyo alikuwa tayari ashajiunga na kikosi cha wananchi kwa mkataba wa miaka 2 na alikuwa ashaanza kufanya mazoezi na kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba Fahadi Bayo alikuwa nje ya miezi 6 bila kuwa na timu yoyote, alikuwa kama mchezaji free agent kabisa bila kuwa na timu yoyote. Baada ya kocha huyo kumkataa mchezaji huyo, Young Africans imeamua kuvunja mkataba wake ambao alikuwa tayari ashasaini mkataba wa miaka 2. Sasa kocha Sead Ramovic ameuambia uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba aliwaambia uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba umsajili moja striker hatari kwelikweli, na huyu sio mwingine ni Jonathan Sowah, raia wa Ghana. Kama tunavyojua mtazamaji wetu wa BeaTV, Jonathan Sowah amekiwasha sana akiwa na kikosi cha Medeama, na mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans au mashabiki wengi wa soka la Tanzania wamefanya Jonathan Sowah ameweza kumfahamu akiwa na kikosi cha Medeama. Na kama tulivyo kwamba msimu jana, msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, Young Africans ilikuwa na Medeama, lakini pia mchezaji msumbufu kwelikweli ambaye alikuwa nao kwenye kikosi cha Medeama ni huyu hapa Jonathan Sowah. Hivyo uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umemsikiliza na umemwelewa kocha Sead Ramovic, kocha hatari kwelikweli ambaye ameonekana kwa kupendwa na kikosi cha wananchi au na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hivi karibuni kwa game za hivi karibuni. Na Young Africans ipo kwenye mchakato au ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha dili la mwamba huyu hapa Jonathan Sowah ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hapo awali Jonathan Sowah alikuwa anahusishwa na kutua katika kikosi cha mnyama Simba, lakini pia kutua katika kikosi cha Singida Black Stars. Hivyo Young Africans imeingilia dili hilo kwa nguvu ya hali ya juu kuhakikisha mwamba huyo anatua katika kikosi cha mnyama katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Young Africans imeamua kufanya mabadilishano, yani Jean Othos Baleke ambaye atampisha Jonathan Sowah ambaye ataenda Singida Black Stars, lakini pia Jonathan Sowah na kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na kuwa pendekezo kubwa sana la kocha Sead Ramovic, kocha wa viwango kweli kweli, kocha wa gusa achia twende kwao. Amemhitaji au anamtaka Jonathan Sowah kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na ubora wake mkubwa sana ambao amekuwa nao akiwa uwanjani. Lakini pia usajili mwingine ni kwamba Young Africans baada ya kumkosa beki wa Timu ya Coastal Union ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League, Lameck Lawi, baada ya kumkosa sasa Lameck Lawi kutokana na Lameck Lawi kuwindwa na wananchi Dar es Salaam Young Africans kuanzia dirisha kubwa la usajili, yani dirisha la kiangazi mwishoni mwa msimu jana 2024 2023 24. Baada ya kumkosa iliamua tena kurudi tena kuhakikisha inamnasa au inanasa saini ya mchezaji huyo Lameck Lawi kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayajaenda poa, bali mazungumzo ni kama yamekatikia njiani hivi, na Young Africans asilimia za kumnasa Lameck Lawi zimekuwa ndogo sana, zimekuwa chache mno kumdaka beki huyo wakati Lameck Lawi, raia wa Tanzania, kijana mwenye umri mdogo kabisa, kijana mwenye umri wa miaka 20 kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni kama ndoto hivi, ni kama zimekata hivi, ni kama ndoto hivi zimekatikia njiani. Sasa Dar es Salaam Young Africans baada ya kukosa au kuikosa saini ya mchezaji huyo Lameck Lawi, kijana kutoka Tanzania, sasa Young Africans imeamua kukimbia kwa spidi kweli kweli, kukimbia kwa hali ya juu, kuongeza nguvu kubwa sana kuhakikisha inanasa saini ya mchezaji raia wa Tanzania, pia beki wakati, na huyu sio mwingine ni Laurian Makame, kijana mdogo kabisa, kijana ambaye ana performance nzuri kweli kweli, kijana ambaye amekuwa na mwendelezo mkubwa kweli kweli kwenye msimu huu wa 2024 25 akiwa na kikosi cha Fountain Gate, na huyo sio mwingine ni Laurian Makame, kijana ambaye amekuwa na performance bora kweli kweli. Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa mpaka hivi sasa ni asilimia 88 kuhakikisha inanasa saini yake, kuhakikisha inanasa saini ya mwamba huyo ili aje kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na kiwango bora kabisa ambacho ameweza kuwa nacho katika msimu huu wa 2024 25. Laurian Makame asilimia 88 kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na inataja kwamba muda wote kuanzia hivi sasa mwamba huyo atakata tiketi ya kutoka kwenye kikosi cha Fountain Gate na kutua Dar es Salaam kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo poa ili mwamba huyo aweze kusaini mkataba rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ina mpango kama sio kumchukua kwa mkopo, basi iweze kumsajili mazima kwa miaka 2 ili aweze kutumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Beki wakati ambaye amekuwa na performance nzuri, ambaye amekuwa na performance bora kweli kweli, kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi. Hili ni pendekezo la kocha Sead Ramovic kutaka beki wakati wa mzawa, beki wakati ambaye ana kiwango kizuri, beki wakati ambaye ana kiwango bora ili aweze kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni nini ambacho anakuja kukiongeza kama mwamba huyo atatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans? Laurian Makame ambaye amekuwa tishio kweli kweli katika eneo la ulinzi, tishio kweli kweli katika eneo la nyuma kabisa, eneo la ulinzi wala mlinzi wakati. Laurian Makame kutua katika kikosi cha wananchi ni jambo la kusubiri na kuona, ni jambo ambalo linaenda kukamilika hivi punde. Hivyo baki nasi mwanzo mpaka mwisho, utaweza kufahamu mengi zaidi, bila kusahau kusubscribe, lakini pia kulike, kushare na kucomment kwenye video hii ili uweze kuwa wa kwanza kila mara tupandishapo video zetu. Na usajili mwingine kabisa ni wa mwamba huyu hapa, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye amekuwa akiimbwa sana ndani na nje ya bara la Afrika, na huyo sio mwingine ni Javier Osètè ambaye ana umri wa miaka 25, kiungo hatari kweli kweli, kiungo raia wa Congo Brazzaville, mwamba ambaye anakitumikia kikosi cha Saint Eloi Lupopo ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Javier Osètè ambaye amekuwa na kiwango kikubwa kweli kweli, ambaye amekuwa mchezaji tishio kweli kweli, mchezaji ambaye amekuwa akiogopeka kweli kweli katika ligi kuu ya DRC ya Congo, lakini pia mchezaji ambaye ni tegemezi katika kikosi cha Congo Brazzaville. Javier Osètè kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kutua katika kikosi cha miamba ya soka la Tanzania, kutua katika kikosi cha mabingwa watetezi msimu 2023-24 Dar es Salaam Young Africans. Javier Osètè ambaye alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba Sport Club, ila mambo hayakwenda vizuri, bali Dar es Salaam Young Africans baada ya kutuma ofa ya dola 150,000 na Saint Eloi Lupopo kuikataa, basi mwamba huyo Young Africans imeamua kutuma ofa ya dola 175,000 kuhakikisha kiungo huyo mkabaji, kiungo hatari kweli kweli, kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na huyu ndiye ambaye anatajwa kuwa mrithi wa Dr. Khalid Aucho, beki na kiungo nambari 6, kiungo maili kweli kweli, kiungo shoka kweli kweli. Kwenye ligi kuu ya DRC ya Kongo wamekuwa wakimuita waziri wa nishati na mawasiliano. Ni sasa kutua katika kikosi cha wananchi. Siku ya Jumanne mwamba huyu atatua Dar es Salaam kuhakikisha wanaweka mambo poa, kuhakikisha wanaweka mambo vizuri ili mwamba huyu aweze kutambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance yake bora kabisa, kutokana na performance yake nzuri kabisa ambayo amekuwa akionyesha akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Congo Brazzaville, lakini pia na kikosi cha Saint Eloi Lupopo ambaye anashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Mwamba huyo siku ya Jumanne anatua Dar es Salaam kwenye kikosi cha wananchi kuhakikisha anamalizana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Anatua na wakala wake kutoka DRC ya Congo kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo poa kweli kweli ili mwamba huyo aweze kutambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni rasmi kwamba waziri wa nishati na mawasiliano Hervé Osètè ambaye anakipiga katika dimba la kati, ambaye anacheza kama kiungo mkabaji, kutua katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na huyu ndiye ambaye anatajwa kuwa kama mrithi wa Dr. Khalid Aucho kama nilivyokuambia hapo awali, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Simba nao walikuwa wanawekeza nguvu kuhakikisha mwamba huyo wanampata kwa hali na mali, lakini mazungumzo yao ni kama waliamua kupishana hivi au ni kama waliamua kuachana na dili hilo. Sasa Young Africans imeamua kuwekeza nguvu kubwa kwelikweli kuhakikisha inanasa saini yake kutokana na kiwango cha Dr. Khalid Aucho kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri muda unavyozidi kwenda, pressure na nguvu zinazidi kupungua na performance inazidi kushuka. Na kama tunavyojua kwamba Dr. Khalid Aucho aliweza kuzungumza na chombo cha habari cha Uganda kutoka Uganda kwamba pengine huu ni huenda ukawa mwisho wake au mwisho wa msimu kuondoka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi Said ambaye anapambana kwelikweli kuhakikisha anatengeneza kikosi chake na wananchi wanaendelea kupata furaha ile ya gusa achia twende kwao inaonekana katika msimu wa 2024 25 katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV, bye bye.